Habari gani mwanafamilia wa Together Online, wakati tena tumekutana kwa taarifa zote ambazo trend huko kwenye mitandao ya kijamii. Tukiwa bado tupo na Mwijaku, ameweza kuposti picha moja safi akiwa zake kule Zanzibar, Zanzibar Urban West Tanzania, Stone Town Forodhani, anakula maisha kule. Mambo ni moto, wamechukuana na mke wake, mambo ya weekend, wameenda kuenjoy. Watu wakamwambia kwamba unakula pesa za Wasafi baada ya kusaini contract na Wasafi, asi maisha yamekuwa ni burudani kwako, unaenjoy maisha kaka. Endelea tu kula bata hivyo hivyo, kwa sababu Mungu akujalia umepata hiyo nafasi. Acha uenjoy kaka, usiwaze kabisa wala usiumie. Endelea kula bata, endelea kuwanyosha wenye roho mbaya waumie. Umeona? Sasa akaja akaandika ujumbe, akaposti picha yuko na mke wake, akasema kwamba fact, kumpenda mke wako inamaanisha nini? Yaani hapa anatoa somo kwa sababu unajua ni mtu fulani ambaye huwa ajitahidi sana kutoa somo kuhusiana na mambo ya mahusiano, mambo ya uchumba, mambo ya nini, huwa anafundisha sana mambo hayo. Ni mtaalamu wa mambo ya mahusiano sana. Yuko vizuri Mwijaku. Anasema kwamba fact, kumpenda mke wako inamaanisha nini? Mpe muda wako. Nini maana ya kumpenda mke wako? Anawapa sasa somo wanaume au vijana ambao mnataka kuingia kwenye mahusiano au mpo kwenye mahusiano na hamjui maana ya kumpenda mke wako ni nini. Mwijaku anatoa funzo, anasema kwamba kumpenda mke wako inamaanisha nini? Mpende mke wako, usimfanye aombe muda wako. Tengeneza muda kwa ajili yake, tengeneza wakati ambao mtakuwa mkifurahi na kupiga stori pamoja. Usiwe busy Jumatatu mpaka Jumapili. Wanawake hupenda sana kusikilizwa na waume zao. Msifie pale anapofanya jitihada ya kuwa na muonekano mzuri, pale anaposuka mtindo mpya wa nywele, anavyovaa nguo nzuri, hata anapokupikia chakula kitamu. Mwanamke husikiliza mno maoni ya mwanaume ampendaye. Mwappreciate mkeo, naye atafanya kila kitu kwa ajili yako. Yaani ukimsifia na ukamappreciate na ukamsifia kwamba umependeza, unanukia vizuri mke wangu, anajisikia amani sana. Wanaume ni wazito kusema samahani, ila hilo neno wala halikupunguzii wanaume wako. Pale unapomkosea mkeo, muombe msamaha. Hili itaonyesha ni kiasi gani unathamini moyo wake na una upendo wa hali ya juu sana. Namba 4, mnunulie zawadi hata kama ni kitu kidogo na cha bei ndogo. Mwanamke anayekupenda huwa hajali gharama, anajali alama na jitihada zako kwamba at least unakumbuka katika fikra zako kiasi cha kumpa zawadi fulani mkeo. Namba 5, muombe ushauri katika perspective, katika mtazamo tofauti tofauti. Hata kama unajua huwezi kutumia ushauri wako, wewe muombe tu hivyo hivyo. Hii itamweka katika nafasi ya kujiona unamthamini katika mipango yako. Muhusishe kwenye mipango yako mke wako, hapo naye pia atafarijika na kujiona ni wa maana sana. Wanasema kwamba mtiti vizuri siku zote, mtiti vizuri. Okay, anasema kwamba namba 6 hiyo, mbusu bila sababu, mguse na kumshika bila sababu za msingi. Yeye ni mali yako, unayo haki hiyo jamani. Mfanye ajisikie kwamba unamhitaji leo, jana na kesho. Mwanamke wako ni kitu cha muhimu sana. Akaenda kusema kwamba mbusu, okay, namba 7, nimerudia. Namba 7 anasema kwamba mtiti vizuri siku zote, sio pale tu unapotaka tendo la ndoa. Kwa kumfanyia hivyo unafanya hata siku ya kumake up, ya kumake love, afurahie tendo la ndoa to the maximum. Tendo la ndoa kwa wanawake ni hisia. Ukiumiza hisia zake, hata tendo la ndoa litamuumiza pia. Jali moyo wake na atakuonyesha maajabu katika tendo la ndoa. Huyo ndo mwanamke wako atakao mjali. Namba 8, mwangalie usoni unapoongea, mwelekeze pale anapokosea, usimkosee heshima na kumuonesha wazi kabisa kwamba anashare na mwingine huko nje. Moyo wake utakufa ganzi, hatofurahia kabisa. Sasa kama mpe moyo pale anapojihisi kukata tamaa, mkumbatie pale anapojihisi yupo down, kuwa upande wake pale anapoonewa wazi, anaponewa wazi kabisa na familia yako. Faraja kubwa ya mke au mume, faraja kubwa ya mke kwa mume ni kupendwa kwa kiwango cha juu sana. Kinasema upendeleo hudanganya na uzuri ni ubatili, bali mwanamke amchaye Mungu ndiye atakayesifiwa. Cha mitindo, matendo sijui, Methali 31 mpaka 30 inasema hivyo.
Upendeleo hudanganya, uzuri ni ubatili, bali mwanamke amchaye Mungu ndiye atakayesifiwa. Mwijaku tumemaliza. Ask Mwijaku hatukufundishi. Nimemaliza, nimemaliza. Huyo alikuwa ni DC kama DC akiandika makala ndefu sana. Huyo anasema kwamba alafu mshaanza kufanana ise na mkeo. Huyo anasema kwamba kaka, ungejua spendi ese mimi hata skuli nilikuwa na mind sana kinoma. Hii caption yako nimesoma tu pale umesema kumpenda mtu ni nini basi. Nilivyobaki kwa mama mwenyewe. Kwani kaka ukiwa Zanzibar unachezaje? Wanasema kwamba ha waha bana, hamnaga pisi mbovu jamani. Manara hawezi hii kitu, hawezi kabisa, ataumia kwanza. Wanasema mimi hadi naona wivu cause Mwijaku unampenda mkeo sana. Love you guys. Mwijaku akasema kwamba thank you, thank you. Wanasema Mwijaku ndo nimeenda kutumia hela za Wasafi Bet huko Zanzibar, sio? Wanakula maisha sasa hivi kwa sababu ya Mondi. Zamani mbona tungeweza kukuona unaenda Zanzibar kula bata. Leo hii unaweza kwenda Zanzibar kwa sababu Mondi kashakuwezesha pesa. Wanasema kwamba wewe subiri tu utumike kwanza ndio ujue yuko wapi Dudubaya Baba Levo. Tunaanza kukusahau muda sio mrefu. Wanasema kwamba naona leo mkeo kufika Zanzibar alikuwa anashangaa sana Zenji jinsi ilivyo. Wanasema siku hizi mnamuogopa Mwambino sio? Wanasema mwongo huyu, yupo nimepishana naye rodi hapa Salasala wala hayuko Zanzibar. Wanasema kwamba true love never die, kikweli nimependa ujumbe wako. Wanasema kwamba subiri uishiwe hela kama hizo factory store tena. Yaani asivyo naandika maneno hayo kwa sababu bado na kabando ka Wasafi Bet kanakupa kiburi. Wanasema kuwa na mke kama huyu dada ni raha sana. Huyo hana mambo mengi, hana skendo chafu, hana ujuaji wa mjini. Raha sana kikweli, unatamba naye popote maana unajiamini mno. Hongera wifi mzuri, tunakupenda sana shemeji yetu. Shemeji yetu wewe. Wanasema wewe ni Muislamu na unajua madhara ya kuwa na mke asiyejistiri na kuvaa kikafiri. Kwa hiyo wewe endelea tu kujiweka hivyo. Allah utakuja umjibie. Unasema kwamba Mwijaku fact sana brother, unaandika mambo makini sana, nimekuelewa mno kaka. Unasema kwamba Mwijaku nakupenda sana wewe mwanaume. Unasema shukrani ni sukari ni tamu sawa, ila utamu huu ni zaidi ya sukari, mpaka asali nasubiri, niamini mimi, yani ni full tamu to Dar es Salaam. Dar es Salaam tuma message WhatsApp kwenda jamani. Unasema kwamba wewe umeandika page fupi, wewe unaandika page fupi bana, tumechoka kusoma sisi. Tumesoma sekondari, shule ya msingi, alafu unakuja kutetea naye makala ndefu kwenye Instagram. Huku ni burudani bana, sisi hatutaki kujichosha. Wasema asante sana, ujumbe mzuri Mwijaku, Mungu akulinde na kuweke sana. Hizo ni baadhi ya komenti za watu. Wewe sijui una maoni gani? Dropsha comment yako sisi, lakini kama ndo mara ya kwanza kutembea channel hii ya Together Online, usisahau kusubscribe, kujihakikisha kabisa unapata zote ambazo sisi tunapita nazo daily. Tukutane baadaye kwa taarifa nyingi zaidi.